Niombe kuwakumbusha wana CCM mambo ambayo kamati kuu imeamua kama mkakati wa kuimarisha chama chetu, kukiongezea uhai na uwezo na nguvu za kuendelea kuwa madarakani kwa ridhaa ya wananchi. Na tumeanza kutekeleza mkakati huo. Kamati kuu chini ya mwenyekiti wake Dr. John Pombe Magufuli imeainisha pamoja na mikakati mingine iliyopo ya kikatiba, lakini tuweke msisitizo katika maeneo manne. Kwanza, kuimarisha mashina kupitia kwa wenyekiti wake wa mashina ambao wanajulikana kama mabalozi. Na kamati kuu iliyopita pia imeagiza secretariat kuhakikisha kwamba bendera za chama zinapatikana nchi nzima, kuanzia zile za mabalozi na aina nyingine ambayo imewekwa kisera. Lengo ni kuhakikisha kwamba chama chetu kinaonekana na kinakuwa karibu na umma sehemu zote za nchi. Na mabalozi ndio shina lenyewe. Na naibu katibu mkuu namshukuru, ameanza kutayarisha mafunzo, kwa sababu pia tuna matatizo katika uelewa wa wanachama wetu. Kwa hiyo tumeelekezwa pia tuimarishe mafunzo kuanzia ngazi ya shina, na hata kama tukifanya huko juu bado mabalozi na kamati zao na wanachama wao ndio wanaoweza kuendesha hata madarasa ya itikadi vizuri zaidi. Na katika eneo hilo la kuimarisha mashina na kuongeza uelewa wa wanachama kuhusu itikadi ya chama chetu, itikadi ya ujamaa na kujitegemea, kamati kuu pia imeelekeza secretariat kuhakikisha kwamba tunakuwa na vyuo vya chama vya mafunzo ya uongozi na itikadi, na mpango unatekelezwa vizuri. Mwaka kesho tunatarajia kuzindua chuo chetu cha uongozi kinachojulikana kama Chuo cha Mwalimu Nyerere cha Uongozi na Itikadi kilichoko Kibaha, chuo kikubwa kabisa, na tunakamilisha ukarabati wa chuo chetu cha Ihemi, na pia kule Zanzibar Tunguu mafunzo yanaendelea. Lakini kwenye eneo hilo pia la kuongeza ufahamu na uelewa wa wanachama wetu, vyombo vya habari vya chama, magazeti, redio na television pia vinaimarishwa na vimeanza kufanya kazi hiyo vizuri. Tumeshazindua gazeti letu la Uhuru ya Kijani, na litakuwa gazeti la kila mwezi, na maudhui yake yatalenga katika kukuza ufahamu na uelewa wa wanachama wetu, hasa ngazi za shina na matawi.